Nataka tujifunze juu ya ndoto, na ndoto ambayo nataka tujifunze, unapoota ndoto unadaiwa. Unapoota ndoto unadaiwa. Hiyo ni ndoto katika ulimwengu wa roho. Unaona Mungu anakuonyesha kwenye ndoto unadaiwa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ulimwengu wa roho ni lili kama unavyoona ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho zipo mahakama, ulimwengu wa roho zipo kesi zinapelekwa, ulimwengu wa roho zipo sheria, ulimwengu wa roho zipo taratibu kama tunavyoona taratibu kwenye ulimwengu wa mwili. Wapo watu wengi sana ambao Mungu anasema nao kwa njia ya ndoto. Anaota ndoto anadaiwa, lakini anashindwa kujua nini maana anapoota ndoto anadaiwa. Kitu ambacho nataka ukijue ni kitu hichi hapa. Kuna yale maneno ambayo unaweza ukajitamkia. Kupitia yale maneno ambayo unajitamkia, zipo roho ambazo kazi yake ni kusimamia maneno. Haleluya! Zipo roho za kuzimu ambazo kazi yake hizo roho zinasimamia maneno. Kwa hiyo unapoonyeshwa kwenye ndoto unadaiwa, manake kitu cha kwanza unaweza ukawa unadaiwa kuzimu kupitia neno ambalo umelitamka mwenyewe. Haleluya! Kuzimu wanaweza wakadai sadaka kwa mtu, lakini pia kuzimu wanaweza wakadai kupitia agano ambalo lilifanyika, lakini kuzimu wanaweza wakadai kupitia maneno ambayo yametamkwa. Mfano, unapotamka neno kwamba mimi sitaolewa, lazima ujue hilo neno shetani amelisikia, vile vile Mungu amelisikia, na kupitia hilo neno inapofika sasa unataka kuolewa, wakati ulishakuwa umejitamkia hapo nyuma kwamba mimi sitaolewa au mimi sitaoa, maanake shetani amesikia, na ipo roho ambayo inafuatilia na inasimama kwenye neno ambalo umetamka. Kwa hiyo inapofika unataka kuolewa, shetani anaenda moja kwa moja anapeleka kesi kwa Mungu kwamba huyu alisema kwamba yeye hataoa au alisema kwamba yeye hataolewa. Haleluya! Kwa hiyo anakushtaki kupitia lile neno ambalo ulitamka mwenyewe, na ndio maana watu wengi Mungu inafika anawafunulia kwenye ndoto, anaota ndoto anadaiwa. Mungu anamsemesha juu ya lipo jambo ambalo alitamka, haleluya, mwenyewe kupitia lile neno, kuzimu wanadai. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.